Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika fundisho letu la leo. Leo tutajifunza kuhusu vizuizi vinavyoweza kukuzuia wewe usiokoke. Twende tukasome neno la Mungu kama alivyosema kupitia Nabii Isaya katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 6 na mstari ule wa kwanza. Yesu anasema katika neno lake kuwa katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Tunaona katika neno hili la Yesu kuwa mtumishi wa Mungu Isaya anamwona Mungu wa mbinguni, Mungu wa pekee wa kweli, Mungu wa taifa la Israeli baada ya mfalme Uzia kufa. Hii ina maana gani? Maana yake ni kwamba mfalme Uzia ndiye aliyekuwa kizuizi cha mtumishi wa Mungu Isaya kumwona Mungu wa mbinguni. Pasipo kuokoka, tambua ya kuwa hutamwona Bwana Yesu kwenye maisha yako hapa duniani, wala hutaweza kuingia katika ufalme wake wa mbinguni katika maisha ya milele kule mbinguni. Kwa hiyo, ili shetani akuzuie usimwone Bwana Yesu, lazima atakuzuia usiokoke. Huenda ndani yako ukawa unakataa ya kwamba pasipo kuokoka huwezi kumwona Yesu kwa kigezo cha kwamba mbona ukimwomba Yesu unajibiwa na wakati haujaokoka na uko kwenye dini yako au dhehebu lako ambalo halikubaliani na masuala ya kuokoka. Ngoja nikwambie kitu ili uelewe kuokoka ni nini haswa.
Ngoja nikwambie kitu ili uelewe kuokoka ni nini haswa.
Kuokoka ni mwanzo wa maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, ambapo hayo maisha mapya yanakamilishwa na hatua hizi nne ambazo pasipo kuzikamilisha hizi hatua zote basi hutaweza kuingia mbinguni. Hatua ya kwanza ni kumwamini Yesu ya kuwa ni Mungu na ni Mwokozi wa maisha yako. Hatua ya pili ni kumkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Mungu na ndiye Mwokozi pekee wa maisha yako. Hatua ya tatu ni kubatizwa ubatizo wa kuzamishwa katika maji mengi na sio maji machache. Na hatua ya nne ni kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Huu ndio unaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Pasipo kuzitimiza hatua hizi zote nne kwa ukamilifu, basi tambua ya kuwa mbinguni hutaweza kuingia kamwe. Haya maneno sijajitungia mimi, aliyeyasema ni Yesu mwenyewe. Ngoja tuanze kuona madhara, yaani hasara za kukiuka hatua hizi za kuokoka. Kwa habari ya hatua ya kwanza ambayo ni kumwamini Yesu kuwa ni Mungu na ni Mwokozi wa maisha yako, basi tambua ya kuwa mtu asipomwamini Yesu kuwa ni Mungu na tena asipomwamini Yesu kuwa ni Mwokozi wa maisha yake, basi tambua ya kuwa mtu huyo atapotea na hata upata uzima wa milele. Maana Yesu kwenye neno lake la Injili ya Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 16 amesema kuwa kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo mtu asipomwamini Yesu basi lazima apotee, yaani hataweza kumpendeza Mungu na lazima aukose uzima wa milele. Madhara ya kukiuka hatua ya pili ya kuokoka ambayo ni kumkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa Yesu ni Mungu na tena ni Mwokozi wa maisha yako, yaani kuikiri sala ya toba unayoongozwa baada ya kumwamini Yesu kwenye moyo wako, ni kwamba utaukosa msaada wa Yesu wa kukutoa katika hatari au shida utakayokuwa unaipitia. Maana Yesu katika neno lake la kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 10 anasema kuwa kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Hapa anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Sisi tuangalie pale panaposema kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Hapa Yesu anamaanisha kuwa mtu anapofanya ukiri wa kinywa chake mwenyewe kama vile inavyofanyika pale watu wakiwa wanaongozwa sala ya toba, watu wakiwa wanataka kuokoka, anamaanisha kuwa mtu huyu atakapoingia katika hatari yoyote, hata kama hajaniita mimi, nitatokea kuja kumwokoa, kumpa wokovu kutoka katika hatari hiyo. Kwa hiyo kama mtu hatamkiri Yesu kwa namna hii, basi tambua ya kuwa hata kama anamwamini Yesu katika moyo wake, ila kama hajakubali bado kumkiri kwa kuongozwa sala ya toba, basi tambua huyo mtu hatakuwa na msaada wa Yesu kuja kumnasua kutoka katika hatari zilizoko mbele yake, kwa kuwa hana haki ya kupokea msaada wa Yesu, yaani kuokolewa na Yesu hata pasipo kumuita. Ila kinachotokea ni kwamba kama huyu mtu kama anamwamini Yesu kwenye moyo wake na wala hajaikiri sala ya toba, basi tambua ya kuwa huyu mtu atapokea msaada wa Yesu mpaka pale atakapokuwa amemuita tu. Asipomuita Yesu, wala Yesu hatakuja kumsaidia hata kama anaenda kuingia hatarini. Maana katika hiyo Warumi sura ya 10 mstari wa 10, hapo mwanzo neno la Mungu limeanza kwa kuielezea faida ya ile hatua ya kwanza ya kuokoka, ya kumwamini Yesu kwenye moyo wako, ambapo faida hiyo ni hii semayo, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Hapa Yesu anamaanisha kuwa ikitokea mtu ameniamini tu katika jambo ambalo analiomba kwangu, basi huyo mtu nitampatia hilo jambo. Umeona hapo? Watu wengi wamekwamia kwenye hii hatua ya kwanza ambayo ni ya kumwamini Yesu kwenye moyo wao kuwa ni Mungu na ni Mwokozi wa maisha yao, ila hawataki kumkiri kwa vinywa vyao ili kuingia katika hatua ya pili ya kuokoka ambayo watu wengi huiona ni ngumu, hasa walio katika makanisa yasiyokubaliana na agizo la Yesu la kuokoka. Mara nyingi watu wanapoona kuwa wanamuomba Yesu huyo huyo ambaye hao walokole wanamuomba na Yesu anawajibu, basi hudhania ya kuwa huko ndiko kuokoka. Kwa hiyo wanaonaga hawana haja ya kuokoka, eti kwa sababu wakimuomba Yesu anawajibu. Ngoja leo nikuambie kitu, hasa kama wewe ni miongoni mwa watu wanaoona kuwa hakuna haja ya kuokoka kwa sababu ukimuomba Yesu anakujibu. Ni hivi, unajibiwa ni kwa sababu umemwamini Yesu juu ya hilo ulilomuomba, kwa kuwa kama tulivyoona hapo katika Warumi 10 sura mstari wa 10 ni kwamba kila amwaminie Yesu juu ya jambo analolihitaji kutoka kwake, basi anakuwa amehesabiwa haki na Yesu kuwa ana haki ya kupewa hitaji lake. Hiyo haimaanishi umeokoka, ila ni kwamba bado uko kwenye hatua ya kwanza ya kuokoka. Na hatari ni kwamba usipokamilisha hizo hatua nyingine tatu tulizoziona tena kwa ukamilifu, basi tambua ya kuwa hutaweza kuingia mbinguni kamwe. Ehe, hebu tuendelee na madhara ya kushindwa kutimiza hatua ya tatu na hatua ya nne ya kuokoka, ambapo hatua ya tatu ya kuokoka ni kubatizwa ubatizo wa kuzamishwa kwenye maji mengi. Na hatua ya nne ni kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, yaani kujazwa Roho Mtakatifu. Kabla hatujaona madhara ya kutotimiza hatua hizi, napenda uweze kuelewa kwanza hasa hatua hii ya tatu, maana kuna baadhi ya makanisa ya Kikristo yameamua kuja na mapokeo yao ya ubatizo kinyume na neno la Mungu. Na ikumbukwe kuwa Mungu ameshaonya tayari juu ya jambo hili la kuongeza au kupunguza chochote kutoka katika neno lake. Tunaona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4 na mstari wa 2, Mungu mwenyewe anasema kuwa msiliongeze neno ni waamurulo wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo. Napenda utambue ya kuwa sisi kama wafuasi tena wanafunzi wa Kristo Yesu, inatubidi tuwe watu wa kumsikiliza Roho Mtakatifu na kuyatii maongozi yake katika kumfuata Yesu Kristo katika kila nyanja ya maisha yetu, tena kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Kuna baadhi ya makanisa yameamua kuupuuza ubatizo wa kuzamisha kwenye maji mengi, wakidai kuwa kikubwa sio maji mengi au maji machache, ila kikubwa ni maji. Upuuzaji mdogo mdogo kama huu ndiyo ulilifikisha kanisa la Yesu Kristo mahali pabaya. Ndiyo maana watu wanabaki wanajulikana kama Wakristo, lakini mbinguni hawaendi. Ni kwa sababu ya upuuzaji wa namna hii na wenye kuendana na huu ambao kanisa la Kristo Yesu sasa hivi linapuuza. Ukiongelea ubatizo katika lugha ya Kiyunani ambayo kwa hiyo lugha Agano Jipya liliandikwa, moja kwa moja unakuwa umeongelea ubatizo kwa kuzamisha katika maji mengi, ambalo neno hilo la Kiyunani ni baptizo, lililotokana na neno bapto. Neno lililokuwa likitumiwa na Wayunani katika kutengeneza nguo za rangi, ambapo nguo iliyokuwa inatiwa rangi ilikuwa inazamishwa kwenye rangi hiyo iliyokorogwa mpaka ikolee rangi. Basi neno hili hili lilipotumiwa katika shughuli za ubatizaji lilimaanisha ubatizo wa kumzamisha mtu katika maji mengi kiasi cha kwamba mtu huyo kutoka kwenye maji kaloa mwili wote kuanzia nywele za kichwa mpaka unyayo wa mguu. Baada ya usasa kuingia mpaka kanisani, ndipo shetani alipopata nafasi ya kuwalaghai wana wa Mungu kuwa kwenye ubatizo cha msingi ni maji na sio kingine. Kwa hiyo yawe maji machache yawe maji mengi ni sawa tu. Ngoja nikwambie kitu. Mtu anapobatizwa kwa kuzamishwa kwenye maji mengi, kile kitendo cha kuingia na kuzamishwa katika maji mengi kinamaanisha kuwa nimekufa pamoja na Kristo Yesu katika dhambi na mauti. Na kisha kile kitendo cha kuibuka kutoka katika maji mtu aliyokuwa amezamishwa, kile kitendo kinamaanisha kuwa nimefufuka pamoja na Kristo Yesu katika ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Na hiki kitendo kinakufanya katika ulimwengu wa roho uwe umezaliwa mara ya pili, ila kwa maji. Jambo hili haliwezi kutokea kamwe pale mtu anapokuwa amebatizwa kwa maji machache. Kwa hiyo ubatizo wa maji mengi sio tu tunaiga kama Yesu alivyobatiza, hapana. Zaidi ya hilo ni kwamba Roho Mtakatifu katupa kujua maana ya kiroho kwa nini Yesu anataka tubatizwe katika ubatizo wa maji mengi. Hivyo hivyo mtu anapobatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu anakuwa amezaliwa mara ya pili, ila kwa Roho Mtakatifu. Sasa hebu tuyaone madhara ya kutotimiza hii hatua ya tatu na hatua ya nne, ambapo hatua hizi zote zinahusisha mtu kuzaliwa mara ya pili na Mungu kwa maji mengi na kwa Roho Mtakatifu. Madhara yake ni kwamba kupuuza kubatizwa kwa maji mengi na kupuuza kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, yaani kujazwa Roho Mtakatifu, kunapelekea mtu kuukosa uzima wa milele. Jambo hili Yesu mwenyewe ndiye aliyeliweka wazi kama anavyosema katika neno lake la Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 5. Yesu akajibu, amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa maana hiyo, hapo tumepata kuona kwa hakika kuokoka ni nini hasa, na ya kwamba tunapoongelea kuokoka kunakotambulikana na Yesu ambaye ndiye aliye chanzo cha kuokoka kwetu, tunakuwa tunaongelea hatua nne ambazo ni lazima kwa kila mtu anayesema anamwamini Yesu ili aingie mbinguni, ni lazima azitimize zote katika ukamilifu wake. Kwa hiyo napenda ujue kuwa sio kila dini au kila kanisa linalomtaja Yesu litakupa kuupata uzima wa milele. Haijalishi dini au kanisa hilo lina mafundisho mazuri kiasi gani au lina upendo kiasi gani, ila kama kanisa hilo halikubaliani na cha kwanza, kumwamini Yesu katika moyo wako kuwa ndiye Mungu na Mwokozi wa maisha ya maisha ya mwanadamu, na cha pili, kumkiri Yesu kwa kinywa kwamba ni Mungu na ni Mwokozi wa maisha ya mwanadamu, yaani kuwaongoza watu sala ya toba ili kuwafanya waokoke, na cha tatu, kubatizwa ubatizo wa kuzamishwa kwenye maji mengi, na cha nne, kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, yaani kujazwa Roho Mtakatifu. Basi tambua ya kuwa dini hiyo au kanisa hilo kazi yake ni kupeleka watu katika mauti ya milele ndani ya jehanamu ya moto. Katika suala hili, umaarufu wa dini au kanisa hilo, ushawishi au ukubwa wake, upekee au sifa zake si kitu mbele za Mungu. Kuwa makini usiangamie na waangamiao, kwa maana Mungu mwenyewe anasema wazi kwenye neno lake la Warumi sura ya 8 mstari wa 14 kuwa kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo kama wamekataa kuongozwa na Roho Mtakatifu Mungu, licha ya kwamba wanajiita kuwa wa Mungu na wanatambulikana kuwa ni wa Mungu, ila Mungu hawatambui kuwa ni wa kwake. Kwa hiyo kama wamekataa kuongozwa na Roho Mtakatifu Mungu, licha ya kwamba wanajiita kuwa wa Mungu na kutambulikana kuwa ni wa Mungu, ila Mungu hawatambui kuwa ni wa kwake, maana hawataki kuyafanya yake Mungu. Kuwa makini usiangamie. Kama ulikuwa katika njia hiyo ya maangamizo, basi okoka sawasawa na Mungu wa mbinguni Yesu alivyokuagiza katika neno lake. Sawa, baada ya kujua kuokoka ni nini, basi tuendelee na vizuizi ambavyo ndivyo vinavyozuia watu wasiokoke ili wasimwone Mungu. Watu wengi sasa hawataki kuokoka kwa sababu ya kuogopa kutengwa na dini zao au makanisa yao. Wanaogopa kutengwa na wanafamilia, ndugu, jamaa au marafiki zao. Wanaogopa kupoteza kazi au vyanzo vyao vya mapato, kwa kuwa kuokoka kwao kutakuwa kikwazo cha wao kuingiza pesa tena kupitia shughuli hizo, maana shughuli hizo hazikubaliwi na Yesu. Kwa hiyo kuokoka ni kikwazo kwao. Kwa hiyo kwao ni bora kutokuokoka. Wengine vizuizi vya kuokoka kwao ni umaarufu wao au majina yao.
Wengine vyeo vyao. Kwa sababu ya hivyo vitu, wao huona kuokoka kutawashushia hadhi yao na kuwafanya waonekane dhaifu mbele ya wale wanaowafahamu. Leo Yesu anakutaka ujue ya kuwa kama unampenda yeye na pia bado unaipenda dunia, basi jua ya kuwa wewe haumfai na hakutambui kama wa kwake. Wale walio wake ni wale ambao tu wako tayari kuviacha vyote na kumfuata yeye. Napenda nikukumbushe kuwa Yesu alisema katika Injili ya Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 34 mpaka mstari wa 39 kuwa msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani. Sikuja kuleta amani bali upanga. Maana nimekuja kuleta mafarakano kati ya mtu na baba yake, kati ya binti na mama yake, kati ya mkwe na mkwe wake. Na adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Ampendaye baba au mama yake kuliko anipendavyo mimi hanistahili. Ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hanistahili. Anayeyashikilia maisha yake atayapoteza, lakini anayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayapata. Kwa hiyo linapokuja suala la kuokoka, hata kifo sio sababu ambayo mtu atasikilizwa siku ile ya hukumu kwamba aliogopa kuokoka ili wasije wakamuua. Kwa hiyo nakusihi leo hii kwa jina la Yesu Kristo kuwa okoka, maana wakati ni sasa, kabla haujachelewa. Maana ukichelewa huenda ukakuta neema imeshafungwa tayari. Maana Yesu mwenyewe alisema katika Injili ya Yohana sura ile ya 7 na mstari wa 34 kuwa mtanitafuta lakini hamtaniona, na pale nitakapokuwa ninyi hamwezi kufika. Fanya upesi, okoka leo. Wakati ni leo unapoyasikia maneno haya, siyo kesho, maana hujui kesho imebeba nini juu yako. Napenda nitamatishe kwa kukuambia kuwa hivyo vizuizi vinavyokuzuilia leo usiokoke ndivyo hivyo hivyo vitakavyokuzuilia ile siku ya hukumu yako usiingie mbinguni. Amua kuvishinda hivyo vizuizi ili uipate mbingu yako. Kwa jina la Yesu, amina.